Hey guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitaonyesha namna ya kupika kashata za aina tatu tofauti. Naanza na hizo kashata za nazi ambazo nitatumia rangi ya orange, sukari, iliki na flavor ya vanilla. Hayo ni machicha ya nazi, ni nazi mbili ambazo nilikuna na nikachuja mara moja. Baada hapo, kama mnavyoona, nitaanza kwa kuchemsha maji, nitaweka vikombe viwili na kama karobo kidogo hivyo. Alafu nitaongezea na sukari kikombe kimoja na nusu. Nitachanganya vizuri. Nitaacha sasa ianze kuchemka. Nitaacha ichemke mpaka pale mapovu yatakavyoanza kupanda kama hapo unavyoona yanapanda, alafu sukari inakuwa inanata. Usiichemshe sana wala usiache kuisubiria mpaka mapovu yapande. Ukichemsha sana itakauka sana, yani itakuwa ngumu sana, na usipoisubiria mpaka mapovu yapande hivyo inate, itatoka hazitashikana yani. Baada hapo nimeweka iliki kama mlivyoona kidogo kwa ajili ya harufu, alafu ninaweka hiyo rangi ya orange ya machungwa. Unaweza kuweka rangi yote unayopendelea, hata nyekundu. Baada hapo nitaweka machicha ya nazi sasa. Nitakuwa naweka kidogo kidogo nachanganya, alafu nitaweka tena. Hapo moto nimeufanya jikoni uwe mdogo. Nitaichanganya mpaka pale utakapoona ipo hivyo, yani ule kama ile maji yamepungua. Baada hapo iko tayari, nitaweka kwenye sinia. Sijaweka mafuta chini kwa sababu nazi kama ina mafuta mafuta, ndio maana sijaweka chini, lakini kama unaona ina nata ya kwako unaweza ukawekea mafuta kwa chini kidogo. Baada hapo nitaisambaza kwenye sinia haraka, kwa sababu hata wakati unaisambaza kama iko vizuri, yani ilikauka vizuri, inaanza pale pale kukauka. Kama mnavyoona hapo imeshaanza kukauka. Nitakachofuata nitachukua kisu, nitaikatakata ili ikishakauka at least mistari iwepo ya kuzikatakata, yani ya kuzipasua. Baada hapo utaiacha tu iendelee kukauka. Ninachofuata nitatengeneza hizi kashata za karanga ambazo tunazijua sana zaidi. Nitatumia karanga hiyo hapo, ilikuwa kama ni vikombe viwili, na nitatumia na sukari, na iliki pia na vanilla nitatumia. Kama mnavyoona nitazisaga hizo karanga kidogo kama mlivyoona hapo. Unaweza pia usizisage, sio lazima kusaga karanga. Kama mnavyoona hapo nimeacha zina chembe chembe fulani hivi, sijasaga kabisa kabisa. Alafu nitaanza sasa kuchemsha hiyo shira, kutengeneza shira. Nimeweka maji vikombe viwili, nitaacha ichemke kidogo. Alafu nitaweka sukari kikombe kimoja na nusu. Nitaacha sasa ichemke mpaka pale mapofupofu kama yanavyopanda juu kama mnavyoona hapo. Alafu nitaongezea iliki kidogo kwa ajili ya harufu. Nitaweka na vanilla. Alafu nitaanza sasa kuweka ule unga wa karanga ambao nimezisaga kidogo kidogo, huku nachanganya. Hapa inabidi ufanye haraka, pia moto umeupunguza, la sivyo zitakuwa zinaungua kwa chini. Baada ya hapo nimechukua hiyo ni ile chopping board nikapaka mafuta kidogo, alafu nitamwaga mchanganyiko hapo. Kama mnavyoona hapo umeshaanza kukauka wenyewe tu. Ninachofuata nitawekea tena alama zile kama mnavyoona hapo, na hata muda haijakaa muda tayari imeshakauka. Baada ya kinachofuata nitatengeneza kashata za ubuyu, wengine wanaitaga ni ubuyu wa vipande. Ubuyu wa vipande. Nimechemsha hayo maji kikombe kimoja na nusu, nikaweka na sukari kikombe kimoja na nusu, nikaweka na hiyo rangi ya nyekundu, nimeweka na pilipili manga kidogo, unaweza kuweka na iliki kidogo na harufu pia vanilla kama unapendelea kidogo.
Utaisubiri nayo ichemke mpaka pale itakapoanza kupanda juu hivyo mapovu kama hivyo. Yaani ikifikia hiyo stage pia, yani ikianza tu utakuwa anza kuweka vitu. Ukisubiri iendelee sana pia utaharibu. Kwa hiyo baada hapo nitaanza kuweka sasa ule unga wa ubuyu kama mnavyoona hapo, unapatikana yani sokoni. Ukisema tu unga wa ubuyu unaupata kama hivyo. Utakuwa unachanganya haraka kwa sababu kama mnavyoona hapo unahitaji kuchanganya haraka. Kama utakuwa uliweka ule mchanganyiko pembeni pia, ukiona kama unga unazidi unamiminia mchanganyiko kama uliweka pembeni. Kama hujaweka pembeni hakikisha tu unaweka kidogo kidogo huku unachanganya, kwa sababu ukizidisha unakuwa mweupe mweupe. Kama unavyoona. Baada hapo nimechukua tena chopping board nyingine nimeipakia mafuta kidogo, alafu ndo hapo nitakapoweka huu mchanganyiko. Baada hapo nitasambaza pia kidogo. Huu hapa una tabia unanata kwenye mwiko, kwa hiyo kama una nanio ya kama nimetumia iko kisu, kama una kitu chochote cha chuma hivyo, hata kile kijiko unaweza ukasambazia vizuri, unakika kwenye mafuta ama kwenye maji afu unasambazia vizuri, hakinati. Baada ya hapo hapo nitaanza tena kukata, kwa sababu yani unabidi uwe haraka, ufanye haraka kwa sababu inakuwa inakauka. Umeona hapo nimeshaanza kuvikata, nitakata katika hizo shape za kashata. Kama unapenda kwamba nirudie tutorial ya ubuyu, usisahau comment hapo chini na usisahau kulike video hii. Kama mnavyoona hapo tayari. Kwa watu wanaosema unachukua muda gani ni uanike ili ukauke, hapana. Ukitengeneza shira yako vizuri, pale pale unavomwaga tu haraka haraka inakuwa tayari zimeshakauka. Yaani inakauka pale pale. Haitaki kwenda kuanika ubuyu wala nini, unakauka pale pale ukiwa unaanza tu kusambaza. Kama mnavyoziona hapo. Kama umependa video hii usisahau kuilike, inasaidia sana channel yangu na inasaidia pia kunisupport mimi. Kama hujasubscribe tafadhali subscribe, bonyeza hiyo kengele pembeni ya subscribe button. Tutakutana tena wiki ijayo. Bye.